Karibu tena mpenzi mtazamaji, tumeingia katika sehemu yetu ya pili ya Mizani, na kama unavyojua katika meza ya Mizani huwa hatubabaishi wala hatutishi. Tunahoji, kudadisi na kutathmini masuala muhimu yanayoligusa taifa, na hivi leo mgeni wangu hapa studioni ni mwenyekiti au kiongozi wa chama cha NARC Kenya, Mheshimiwa Martha Wangari Karua. Karibu sana, na ni fahari na shani kubwa kuwa nawe hivi leo studioni. Wakenya wana maswali mengi sana ambao wangependa kujua kutoka kwako. Tuanze pengine na matukio ya hivi karibuni ya wiki hii. Tumeona kwamba ni katika wiki hii ambapo kamati maalum ya bunge imeweza kufikia aina fulani ya makubaliano kuhusiana na nini kifanyike katika kubadilisha pengine sheria za uchaguzi na kuwa na tume nyingine mpya. Labda hayo makubaliano unayazungumzia vipi?
Pengine ile tumejua kama wananchi ni ya kwamba walikubaliana tume, makamishna wa tume ya IEBC waondoke, na hiyo tumepata, na walipwe pesa zao. Lakini hii makubaliano ingine ile nimeona ni ya kwamba wanataka kuwe na kamati teule ya kuchagua makamishna wapya, na hiyo naona ni sawa kabisa, lakini wakumbuke katika hiyo kamati ya watu 9 lazima thuluthi mbili au tuseme jinsia moja isipitishe idadi ya thuluthi mbili.
Ndio.
Hiyo sijaona wakiweka kwa mazungumzo yao, lakini wakumbuke katiba bado iko, lazima thuluthi mbili isipitishe kiwango hiyo kwa kila jinsia. Na
Swala lingine ambalo la hii wiki ni kwamba tume ya uchaguzi imetoa kile ambacho kinasemekana ni mwongozo kuhusiana na jinsi nyinyi kama wanasiasa mtakavyotumia pesa katika wakati wa kampeni zenu kuelekea uchaguzi mkuu ujao, na tumeona fedha zilizowekwa au kiwango kilichowekwa ni mabilioni, mamilioni.
yeah.
Unazungumziaje hilo?
Mi naona wanapotosha Wakenya. Nimekuwa kwa siasa na kwa kampeni 5, 4 nikiwa na faulu, moja tu hii ya juzi juzi ikawa ndio si kufaulu. Sijaona utumishi wa fedha aina wanazotaja. Na mimi nikiwa mwananchi wa Kenya naweza sema hakuna mwanasiasa au mgombeaji wa urais anaweza kwa njia halali kukusanya bilioni 5. Hakuna chama kwa njia halali kinaweza kusanya bilioni 15. Kwa hivyo mimi najiuliza, hawa makamishna wa IEBC wanaishi nchi gani?
Lakini
Sababu inaonekana kama hatuko kwa nchi moja.
Mheshimiwa Karua, tunakubaliana kwamba katika uchaguzi uliopita kuna baadhi ya vyama vilitumia zaidi ya bilioni 15 kulingana na dure ambazo zimetolewa.
Yeah. I don't think so.
Pengine wewe chama chako kilitumia kiasi gani cha fedha labda?
Nilitangaza wasi. Mimi nilizunguka hii nchi kushinda mgombeaji wa urais mwingine, na nilitumia just about 50 million. Kwa hivyo kuniambia chama itumie 5 billion, chama itumie 15 billion, pengine wamefanya mahesabu ya Wakenya na wako na ile rate wanafikiria kila Mkenya atachotewa. Because niliona wakifanya bajeti wanasema hii ni ya kukomboa venues, hii ni ya nini. Ningependa mtu aelezee. It is possible unaweza tumia fedha hizo kama utatumia advertising nyingi na kadhalika, lakini wameweka ceiling ya advertising. Hiyo ni kusema uchaguzi uwe ni wa wale wako na pesa peke yake. Na ukisema MCA atatumia milioni 10, je, mshahara wake wa hiyo miaka 5 ni ngapi? Hata kama ni kukusanya kwa wananchi, walio wengi hawana pesa. Sioni uchaguzi ukiweza kuwa uchaguzi wa njia ya halali kama hiyo ndiyo kiwango ya fedha itatumika. Hiyo ni mambo wangeweka kwa mjadala, Wakenya wazungumzie.
Kwa hiyo pengine tuache hayo kando na tuingie katika siasa zako wewe kama Martha Karua. Wakenya wengi wangetaka kujua, je, bado unawania urais mwaka 2017?
Si ndio? Nimesema hiyo wasi na si mara moja, lakini wakati wa campaign bado sio lazima niwe kwa kampeni sababu fulani mwingine ako kwa njia.
Bila shaka tumeona makundi au vyama na mirengo ya kisiasa ikianza kupanga mikakati, strategia mbalimbali, wengine wakijaribu kutafuta aina fulani ya miungano ya kisiasa.
Yeah.
Labda wewe na chama chako cha NARC Kenya mna strategia gani kwa ajili ya kujiandaa katika uchaguzi?
Strategy yetu ya sasa ni kuweka chama nguvu na kutafuta wanachama, Kuuza sera zetu na kuongeza wingi wa wanachama. Na hiyo ndio tunaendelea nayo. Uchaguzi ukikaribia tutatoa mambo ingine.
Umekuwa bila shaka ukifuatilia vyombo vya habari, unaona kuna baadhi ya wanasiasa wanazungumza na wengine huku na huku.
Yeah. Si ndio?
Je, chama chako cha Kenya kiko katika mazungumzo na chama kingine chochote au muungano wowote kwa ajili ya kufanya muungano?
Hatujazungumza na chama chochote, lakini kama chama ya upinzani tunashirikiana na kufanya kazi na vyama vya upinzani, lakini hatujaketi kuzungumza na yeyote.
Je, ukiwa utafikiwa na wenzako katika upinzani, kina Mheshimiwa Odinga, kina Mheshimiwa Wetangula na wengine kina Mudavadi, kwamba muunde pengine muungano mmoja wa kisiasa wa upinzani, utakuwa tayari?
Siwezi kusema nitakuwa tayari au sitakuwa tayari. Mambo yote ya chama si mambo ya kibinafsi. Kwa hivyo pendekezo likiwa kwa chama, basi wanachama wataketi chini na waone ni vipi, lakini kwa sasa tunajitayarisha kama chama ya kisiasa tuwanie nyadhifa zote katika uchaguzi ujao.
Chama cha muungano wa Jubilee tuseme umevunja huo muungano
Yeah.
na kuunda chama kimoja. Kuna wale ambao wana maoni tofauti, kuna wale ambao wanaona kama ni sawa kwa ajili ya kuwa na chama kimoja chenye sura ya kitaifa, kuna wale wanaona kama ni hujuma dhidi ya demokrasia ya vyama vingi. Pengine hisia zako?
Nafikiria wako na haki yao ya kuungana vile wanataka. Lakini kwa sababu hawajatosheka kuungana, wale wanafuatana, wako na sera zinaelekeana na wanaanza kugusa watu ambao si wa mrengo yao. Hiyo ni kujaribu kuharibu ile katiba imeweka ya kwamba Kenya itakuwa multi-party democracy. Juzi juzi niliona wanachama wa hiyo chama wakianza kutaja vyama vingine hata na Kenya iingie muungano. Hiyo sasa ndio kuharibu na kutojua vile sheria ya Kenya inasema, vile katiba ya Kenya inasema ya kwamba iko uhuru wa kushirikiana na wale mnasikizana na wao. Kwa hivyo chama kingine hakiwezi kuambia na Kenya au chama ingine funga chama uje pande yetu. Yeah.
Na hili swala bila shaka umezungumzia hapo kwamba wewe kama mwenyekiti au wewe kama kiongozi wa chama cha Kenya na chama chako mnashirikiana kwa karibu na upinzani, ingawa pengine hakuna mpango kwa sasa labda wa kuungana moja kwa moja.
Yeah.
Uhusiano wako labda na kiongozi wa CORD ukoje?
Ni uko mzuri kabisa, uko sawa kabisa. Yeah. Viongozi wote wa upinzani na viongozi wote mimi naweza kusema uhusiano ni sawa. Yeah.
Kiongozi wa nchi Mheshimiwa Rais Kenyatta amekuwa akinyoosha mkono kwa wanasiasa mbalimbali kuja kuingia katika chama hicho chake kipya. Labda wewe uhusiano wako na rais uko vipi?
Uko kama mwananchi mwingine, sababu uhusiano wangu na Wakenya hatuna tatizo lolote. Yeye ni Mkenya, kwa hivyo sina tatizo.
Mnazungumza?
Yeah, hatuzungumzi na hata Wakenya wengine hatuzungumzi. Unazungumza tu na marafiki wako wa karibu. Haiwezekani uwe unazungumza na kila mtu, lakini tukikutana tutazungumza, tutaamkuana, hali ya kawaida tu kama Wakenya na watu wanajuana.
No. Umekuwa ni mmoja kati ya wanawake katika siasa za Kenya ambao wameonyesha ushupavu mkubwa sana. Nakumbuka katika kipindi chako ukiwa ni waziri wa sheria, na wakati ambapo ulikuwa waziri katika serikali ya Rais mstaafu Mwai Kibaki, wengi walikujua kama the Iron Lady. Unahisi pengine, turudi huko nyuma kidogo, unahisi huko nyuma pengine rais mstaafu labda alikuchezea sherehe ama alikusaliti?
Mimi sijasema hivyo, lakini tulikuwa na tofauti za kisiasa. You see? Differences on principle. Na mimi nikatoka nikajiondoa kwa serikali yake, na nikiwa backbencher katika bunge nilikuwa naunga serikali yake mkono kwa yale mambo naona inafaa kwa Wakenya na kukataa yale naona haifai. Kwa hivyo ni hali ya kawaida na Wakenya lazima waelewe kama mnatofautiana on principle, hiyo si kusema iko uadui wa aina yote. Yeah.
Mheshimiwa Karua, Marekani sasa hivi inaonekana inakaribia sana pengine kuwa na rais mwanamke.
Yeah.
Unafikiri Kenya iko tayari kuwa na rais mwanamke?
Wewe ndio utaniambia kama mpiga kura kama Kenya iko tayari. Hakuna nchi haiko tayari kupigia mtu yeyote kura, na lazima wanahabari kama wewe na vyombo vya habari muache kupiga kampeni Ya kueleza wananchi kama hawako tayari. Siku gani ukawauliza kama wako tayari kuwa na mwanaume kama kiongozi? Hizi matamshi hiyo ya ni swali, lakini hiyo swali inaweka mbegu ya kukataa katika kwa wananchi. Sasa nauliza, kama mwanamke anafanya kazi zote kwa maofisi, kwa jeshi na hata kwa uongozi, kwani hiyo nyadhifa moja tu ndio mwanamke atawezwa?
Kumekuwa na mjadala bila shaka kuhusu uwezekano labda wa kurudisha kile kipengee katika katiba kwamba watakaowania urais waruhusiwe pia kuwania viti vingine. Unahisi pengine mjadala huo ni wa kibinafsi kwa watu ambao wanahisi labda watapoteza viti, au unaunga mkono labda?
Wacha wale wanataka kupendekeza wapendekeze. Mimi nimemaliza na bunge na sirudi bunge tena hata nikipatiwa. You see, kwa sahani. Miaka yangu 20 katika bunge la Kenya ilinitosha. Kwa hivyo sina ubaya na yoyote atapendekeza, sababu maono ni tofauti na lazima tukubaliane, kila mtu apendekeze, Wakenya waone ni vipi.
Naam.
Yeah.
Mheshimiwa Karua, kulingana na mazingira ya sasa ya kisiasa, tumeona gumzo hilo la IEBC, mambo mengi yamefanyika. Una imani kwamba uchaguzi mkuu ujao mwaka 2017 utakuwa huru na wa haki?
Tukipatiwa makamishna shupavu na wale wafanyikazi wakuu wa IEBC wakikaguliwa, na tukipata msajili mpya wa vyama, Registrar of Political Parties, hiyo ofisi ipambo kabisa, ndivyo iweze kunyorosha vyama vya kisiasa. Na wewe Mkenya pamoja na mimi tukifuata sheria za uchaguzi, ndio tutakuwa na uchaguzi wa haki. Ni jukumu la kila Mkenya, zote tuchangie kuwa na uchaguzi wa haki. Nchi hii ni yetu na hakuna mtu mwingine atakuja kutengeneza.
Bila shaka. Bila shaka.
Yes.
Uchaguzi wa mwaka 2017, mwaka 2007 kunradhi, ulikuwa ni uchaguzi ambao Kenya haungependa kukumbuka historia chungu.
Yeah.
Unaona kwamba kuna hatari ya nchi kutumbukia katika machafuko katika uchaguzi ujao
Ningependa kufikiria ya kwamba kama Wakenya tumeona zile tabu tulipata sababu ya hiyo mchafuko ambazo hatujaweza hata kusaidia wale wote walitatizwa. Nafikiria kila Mkenya ambaye anapenda nchi yake, zote tutafanya juu chini kuzuia mchafuko wa aina hiyo.
kama hiyo kutokea? Na pengine ni tuache tu kidogo siasa. Najua umefuatilia na unaona tayari tumepata nishani ya kwanza ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki.
Yeah.
Ungependa kuzungumzia nini kabla hatujafunga mahojiano yetu?
Kupatia timu ya Kenya pongezi na kuwaambia wajikaze kabisa, walete medali zote zile wataweza. Wanatufurahisha sana, tunajivunia wao sababu wanaweka nchi yetu juu. Hata wakiwa na matatizo wasifikirie juu ya hiyo matatizo, wafikirie tu kuleta medali katika nchi yetu.
Asante sana mtazamaji, na kama tulivyokuambia tayari nchi inaendelea kurindima kwa mihemko na sauti za furaha kwa ajili ya jinsi wanariadha wetu wamefanya huko Rio de Janeiro, na hivi sasa